Kahawa inafunguka nawe siku ya leo. Kahawa inatamani ifunguke na wewe kwenye safari yako ya maisha. Mambo mengi tunakutana nayo kila siku yanatuumiza na kutugasi, yanatukera na kufikia hatua pengine tunazichukia nafsi zetu au tunawachukia watu wanaotuzunguka. Lakini mara nyingi yanatuumiza kwa sababu tunayabeba sana, na tunapoyabeba hatujui yanakuwa yanatuathiri. Ili uweze kuwa katika muktadha, katika mazingira, katika hali ambayo maisha yako yanaweza kuwa ni mazuri, anza kuwa wazi kwenye kile ambacho unakutana nacho. Anza kuzungumza na watu ambao unawaamini. Funguka, funguka kwa watu wachache ambao unaamini wanaweza kukusikiliza na kukuelewa. Funguka kwa watu ambao ni wa karibu na watu ambao unaamini kabisa kwamba wana uwezo wa kukusaidia. Kuna watu wanakuwa na mentors, kuna watu wanakuwa na wazazi ambao ni marafiki, kuna watu wanakuwa na marafiki wa karibu ambao wanawaamini. Katika kufunguka, huwezi kufunguka kwa kila mtu, huwezi kufunguka kila kitu kwa kila mtu unayekutana naye, kwa sababu wengi pia watachukua hiyo nafasi kwa lengo la kuendelea kukuumiza. Kuwa makini sana na watu ambao uko nao karibu, lakini wale ambao unawaamini zaidi, kuwa wazi kwao, kwa sababu usipofunguka maana yake mzigo unaobeba unaendelea kukuathiri. Ila unapofunguka kwa kuzungumzia hali halisi unayokutana nayo, kwa kutafuta mbadala wa hali ulionayo na kuwapa uhuru watu waweze kuzungumza na wewe, watakupa dawa na watakupa tiba ambayo itakubadilisha kabisa. Na utashangaa tatizo ambalo wewe linakusumbua na kuliona kwamba ni kubwa sana, kuna mtu mwingine alilipitia na akafikia suluhisho. Kwa kufunguka, ina maana unapata kujua jinsi ambavyo wengine walijifunza na hatimaye ikakubadilisha. Wengine wanajifunza zaidi kupitia maandishi, wengine wanajifunza kupitia kwa watu, haijalishi. Lakini ukipata nafasi ya kuzungumza na mtu ni vizuri zaidi. Kuna wataalamu ambao wapo kwa ajili ya kusubiri kupokea na kusikiliza matatizo ya watu. Unaweza ukaenda kwa watu wa saikolojia ukazungumza nao, kwa sababu siku zote tunapitia mengi. Kupitia hayo watajaribu kukutafuta jinsi ya kukusaidia. Lakini ukiendelea kukaa kimya, hakuna atakayejua kwamba unapambana na mambo ambayo yanakushinda. Na utakavyoendelea kukaa kimya, watu watakuja kushangaa na kushtuka kwamba tayari umekwishapoteza thamani ya maisha yako. Tunaona wazi kabisa kwamba inafika hatua kuna watu wanafanya vitu vya ajabu kwa sababu tayari wameshindwa kuvibeba. Ila wangefunguka kuanzia mwanzoni, pengine ingekuwa ni dawa kubwa kwao na wasingefikia hatua ya kufanya maajabu ya kujidhuru wao au kuwadhuru watu wengine. I say, funguka, funguka, usihofu kabisa. Maisha yamejengwa na changamoto, lakini pia ufahamu kwamba changamoto ni sehemu kubwa ambayo inatakiwa ikubadilisha, ila ukibeba peke yako unabeba maumivu ambayo yatakuumiza. Tuko pamoja sana kwenye kahawa. Popote pale ambapo ulipo, kunywa kahawa yako huku ukijaribu kutafakari jinsi gani ambavyo unaweza kufunguka na kueleza matatizo yako kwa watu unaoamini, ili maisha yako yasije kuwa na shida sana. Karibu sana kwenye kahawa, tujifunze kwa pamoja. Asante sana.